Na hususan wa bonde la Ufa wanaendelea kupata wakati mgumu katika kutangamana na wenyeji huko mashinani baada ya kupigia kura mswada wa fedha mwaka 2024. Wengi wakijitokeza kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuomba radhi baada ya kupuuza sauti za wananchi kuhusiana na mswada huo wa fedha.
Aliye juu mngoje chini ni methali ambayo hutumika kumkumbusha binadamu kwamba yakijaa hupwaa. Baada ya kukataa katakata kusikiza kauli na maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024, sasa ndio hao wabunge kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari wakitafuta nafasi ya kuomba msamaha. Si mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie akiandika kwenye mtandao wake wa X, nikinukuu, naomba radhi kwa maneno niliyotamka kuhusu maandamano na uhalisia wa picha na video zilizokuwa zinasambaa kuhusu maandamano hayo. Maneno yangu hayakuwa na mwongozo wa ukweli wala ya haki. Naye Joseph Mwamar, mbunge wa Turkana ya Kati, akisema
Kwanza kabisa ni kushukuru Rais wetu kwa kuamua kurudisha Finance Bill 2024, kuirudisha kwenye bunge liwezwe kujadiliwa tena. Na kama kuna njia ambayo tulikosea sisi ambao tulipiga yes, tunaomba msamaha.
aibu ikiwajaajaa na kukumbuka kwamba kwa kweli pavumapo palilie si kazi kudamirika. Kiongozi wa wengi kwenye bunge la Seneti Aaron Cheruiyot amejitetea na kusema yafuatayo.
Hiyo kiatu haipiti hata 15,000. Tulikuwa juzi trip, the one we had gone to the US. Nikaingia kwa Kamola hapo, nilipata hiyo kiatu, I think ilikuwa $100. Hata naweza toa receipt ya kiatu nilinunua. Hiyo brand wanasema jana ndio nimejua kuna such a brand. I have never known. Mimi suppliers wangu kiatu, jeans ni vijana tuli grow up nao mtaani, na naweza wapatia mpaka namba, wananileteanga vitu zangu na niwasalimie. Mmoja anaitwa Polosa, mwingine anaitwa Wele, unaona? So hiyo mambo ya flash life mimi sijui, mimi ni mtu wa mtaani, hiyo wasiniwekelee hiyo maneno.
Aidha, kiburi hicho kiliwafanya viongozi wa bonde la Ufa kupata wakati mgumu katika kutangamana na wenyeji huko mashinani baada ya wao kupuuza matakwa ya Wakenya, lakini leo wameubeba ujumbe tofauti.
Kwa hivyo jana ule mswada wa finance bill tuliweka kando, tukasema wacha tukae chini, haswa na wale vijana ambao wanajiita Gen Z, Generation Z, tutakaa chini na wao tuwasikize, kwa sababu hao ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni dada zetu.
Ruga Ival, TV47.
Na mbali na